Hamjambo, hii ni Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu tukianza kwa muktasari.
Lakini si kijiji chote kama ambavyo imetafsiriwa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya akana kutoa amri ya kukamatwa wanakijiji wote wa Ngole.
Itafika mahala NIDA watatuambia kwamba sasa wao wameshafikia hatua kadhaa.
Vitambulisho vya taifa vya kwanza kukamilika zoezi la majaribio la usajili wa laini za simu.
Balozi zetu ziheshimu uhuru wetu, iwe ni nchi kubwa au nchi ndogo.
Mabalozi watakiwa kuheshimu kanuni na sheria ili wasije wakasababisha mifarakano nchini. Imran Khan. Naam, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema alinukuliwa vibaya na vyombo vya habari kuhusiana na agizo lake la kukamatwa kwa wanakijiji wote wa kijiji cha Ngole kutokana na tuhuma za kuhujumu miundombinu ya maji. Chalamila ameiambia Azam News kwamba nia yake ilikuwa ni kupata watu waliohusika na endapo hawatapatikana basi jeshi la polisi lichukue hatua stahiki. Mkuu wa mkoa anatoa ufafanuzi huu baada ya kusambaa kwa taarifa zikidai ametoa amri ya kukamatwa kwa wanakijiji huko Ngole. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunakubaliana hao watu wanakwenda kukamatwa kwenye kile kijiji, watajitetea ndani huko. Ni kamata kijiji hata kizima, witia ndani.
Kabla ya kutoa kauli hiyo, Chalamila anadai kumtuma mkuu wa wilaya Mbeya Pontinika kufika kijijini Ngole. Ni baada ya kupata taarifa kuwa miundombinu ya maji katika kijiji hicho imeharibiwa.
Kuna uwezekano ni tatizo kidogo la kiutaalamu au kuna tatizo kidogo la taaluma ya habari, kupoteza mwelekeo wa yale masuala ya msingi ambayo yanajadiliwa katika vikao na kuchukua pengine hoja ambayo inawezekana ikapasua na kuharibu mustakabali wa taifa letu. Nilimaanisha na nitaendelea kumaanisha kwamba kama wanakijiji hawatakuwa na msimamo na msaada wa kuhakikisha kwamba miundombinu inalindwa, nipo tayari, narudia, nipo tayari kutia ndani wote. Tunachokimaanisha ni kwamba wananchi wanapaswa kuwa walinzi shirikishi.
Hata hivyo, akakanusha kuwa si kijiji chote kitakachokamatwa bali ni kwa wahusika tu, bila kutaja thamani halisi ya miundombinu hiyo. Tayari afisa mtendaji wa kijiji hicho ametiwa nguvuni.
Mpaka sasa hivi amekwisha kamatwa mtu mmoja, ni mtendaji nadhani wa kijiji ambaye alikuwa ni kinara wa kuhamasisha hizo vurugu pamoja na kukatakata hayo mabomba. Lakini wengine nitapokea ripoti jioni kama kuna wengine pia watakuwa wamekamatwa. Lakini si kijiji chote kama ambavyo imetafsiriwa.
Kuhusiana na hoja za CAG, Chalamila amewataka madiwani kushirikiana na watendaji wa halmashauri, kubwa zaidi akihimiza ushirikiano wa pamoja na kuweka kando siasa za kuchafuana. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo amezungumzia kuhusu mafunzo walioyatoa kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, lengo likiwa ni kuwawekana sawa katika kufuata misingi ya uongozi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sanjari na hilo, Jafo amezungumzia sakata la wafanyabiashara wa soko la Urafiki maarufu kama Mahakama ya Ndizi na kusema kwamba ni vyema wafanyabiashara hao wakafuata maelekezo ya viongozi wao na kuhamia eneo walilotengewa kufanya biashara zao.
Kumbuke kwamba ofisi ya TAMISEMI iliandaa mafunzo kwa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote ambayo yalikuwa yanaendeshwa na taasisi yetu ya uongozi, ambayo mafunzo yale yamesaidia kwa kiwango kikubwa. Tukumbuke kwamba wakurugenzi wetu wa mwanzo na wakuu wa wilaya wetu wa mwanzo walikuwa wametoka katika uzoefu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo yale tulivyokuwa tumeyaendesha kwa kweli kwa kiwango kikubwa yameweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika utendaji wa majukumu yao. Sasa hawa wapya ambao Mheshimiwa Rais aliwateua juzi juzi, ina maana walikuwa wamekosa ile package ile, na hawa ni wapya wanaenda kufanya kazi. Nikaona ofisini kwangu pale lazima tuandae maelekezo nini wanapaswa kwenda kufanya. Tulifanya semina ya siku moja, na semina ile ya maelekezo ni kwamba inachukua kama ile package ya wiki nzima waliofanya wenzao, lakini kwa kifupi zaidi, kwa lengo kubwa ni kwamba wanapata maarifa ya kutosha na kupata vitini vile vya kufanyia kazi.
ikiwemo sheria mbalimbali, ikiwemo vitabu vya bajeti na miongozo mbalimbali na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nini hasa mliona mpaka mkaona sasa yafika wakati hebu tuwaweke chini wakuu wa wilaya na wakurugenzi tuwaongoze katika mwongozo huu?
Refresher, kitu chochote kama maelekezo ni jambo la msingi, sababu unajua tawala za mikoa na serikali ni taasisi moja kubwa sana, na majukumu hasa ya wakuu wa wilaya unajua na wakurugenzi, makuu wa wilaya kama ndio wasimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya zao, lakini wakurugenzi ni accounting officer wana jukumu kubwa sana. Sasa ndio maana kwa upande wetu sisi lazima tuwape nini wanapaswa kufanya, kwa sababu huku tuna utawala huu wa D by D, sawa, kushusha madaraka kwa wananchi. Kwa hiyo lazima na mtu mwingine anaweza kuwa na uzoefu mwingine tofauti na kutojua kwamba utaratibu wa kushusha madaraka kwa wananchi ukoje. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la lazima la kufanya hivyo, na tumelifanya hivyo, ambalo naamini kwamba litasaidia kwa kiwango kikubwa sana sana katika kuhakikisha majukumu yao yanaenda vizuri.
Sasa kuna la hili la wafanyabiashara wa mahakama ya Ndizi hapa. Wenyewe walipewa muda waondoke pale wahamie simu 2000 ambapo wametengewa kufanya biashara zao. Wamesema kwa kweli hawataondoka kwa maana eneo la simu 2000 waliotengewa haliwatoshi wao kufanya biashara zao. Nini sasa kinaendelea hapo?
Mimi bahati mbaya sio muumini wa kuvunja sheria, kwa sababu tumeapa kuilinda nini sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi ameniapisha Mheshimiwa Rais na nimeshika kitabu mkononi. Na miongoni mwa jambo kubwa la kufanya ni ya kutii sheria. Na nakumbuka eneo lile kwa sababu ni eneo la kiwanda cha Urafiki, na mimi mwenyewe niliweza kudiriki kufika pale kwa ajili ya kipindi kile ambacho kulikuwa na sintofahamu, na nikaenda kuongea na wafanyabiashara. Jambo hili nilikamkabidhi mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda kuendelea kulifanyia kazi, na alifanyia kazi. Wafanyabiashara walipaswa sasa kuhama kwenda kule eneo la simu 2000, ni kwa sababu pale kulikuwa na hukumu ya mahakama. Sasa kama hukumu ya mahakama imeshatoka na upande wa serikali tumefanya kila liwezekanalo na tumewapa maelekezo watu wetu wa chini watafute eneo, na eneo limepatikana la kwenda kufanya biashara. Na kama sasa watu wanasema hawezi kuhama, ina maana sasa mimi siwezi kuwa singine mtu wa kwanza kusema na kuwa mstari wa mbele kusema naenda kuvunja sheria ambayo mahakama imeshatoa hukumu. Kwa kweli siwezi kufanya hivyo, isipokuwa ni kwamba niwaombe wananchi kwamba serikali yetu ni serikali sikivu sana, inafanya kazi na wao wafahamu kwamba tokea jambo hili lishughulikiwe ni jambo la muda, nao walishirikishwa muda mrefu sana. Nadhani wakubaliane na taratibu za viongozi wanavyoendesha pale. Mwisho wa siku ni kwamba wapate sehemu nzuri ya kufanya biashara, haina matatizo. Kulikoni sasa inaonekana kwamba mahakama imeshatoa hukumu tayari, alafu sisi watu tunakwenda kwa mishipa kwenda kuvunja hukumu ya mahakama. Nadhani itakuwa sio utamaduni mzuri zaidi.
Selemani Jafo, waziri wa TAMISEMI, alipozungumza na Ivona. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye amesema mfumo wa majaribio wa kusajili simu kwa njia ya alama za vidole bado unaendelea katika baadhi ya mikoa nchini, ikiwa ni moja ya njia ya kuimarisha usalama wa mawasiliano. Lakini changamoto inayojitokeza ni baadhi ya wananchi kutokuwa na vitambulisho vya taifa ambavyo ni kigezo kimojawapo cha kufanikisha usajili huo. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Ni zaidi ya mwezi mmoja tangu kuanza kwa mfumo wa majaribio ya kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole, ambapo serikali imesema kwamba wanashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ili kuhakikisha mfumo huo unaenda sawa na unaanza rasmi kufanya kazi. Kwa mujibu wa Mhandisi Nditiye, majaribio hayo siyo ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pekee, bali ni pamoja na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Huo ni mfumo ambao bado tunaendelea kuufanyia majaribio na unaonyesha kabisa unafanya kazi vizuri, na vituo vingine vyote nimeshavitembelea wanasajili kwa kutumia alama za vidole, yani biometric. Sisi Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya mawasiliano, tuko tayari kwa sababu ni masuala ya mawasiliano huwa hayana complication nyingi sana, lakini kwa sababu yanahusu hata usalama wa nchi ni lazima tuhakikishe kwamba na wenzetu nao wako tayari. Tunaamini itafika mahala NIDA watatuambia kwamba sasa wao wameshafikia hatua kadhaa kwa ajili ya kusajili Watanzania wote kuwapa vitambulisho, na wakishafikia hatua hiyo basi itakuwa ni kazi rahisi sana kwetu kwa upande wa mawasiliano kuwapatia watu line za simu kupitia biometric.
Azam News imezungumza na moja ya kampuni za simu za mkononi ili kujua mwitikio wa wananchi katika majaribio hayo.
Kwa kipindi kile tumeanza, mwitikio ulikuwa ni mkubwa, lakini kama tunavyoamini kwa baadhi ya maeneo au kwa baadhi ya Watanzania bado vitambulisho vya taifa ni changamoto kidogo.
ambayo tayari nadhani pia hata mamlaka husika wanafanyia kazi.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Nditiye ametoa ufafanuzi wa utaratibu wa mtu kumiliki laini zaidi ya moja ya simu, huku akisisitiza kuwa lazima zote zitambulike kwa majina sawa, tofauti na taarifa zilizonukuliwa vibaya za ulazima wa kuwasilisha barua TCRA.
Ukitaka kuwa na laini 2 mpaka 3 lazima tupate majibu bwana, ni kwa nini? Ukitueleza tukakuelewa hatuna shida, lakini tukutambue. Kuna watu ambao huwa wanapata zile laini hata hawazisajili, wanaziingiza kwenye simu kwa ujanja ujanja, au wanasajili kwa jina tofauti kiujanja ujanja, halafu wanaleta madhara kwenye masuala zima ya mawasiliano. Nikasema ni lazima tuhakikishe kwamba tunatambua ambaye ana laini za simu. Kwa hiyo ukitambua, maana yake ni kujaza fomu ambazo unazikuta kikawaida kwa yule ambaye anasajili laini. Zile fomu mwisho wa siku zinakwenda TCRA. Sasa haya mambo ya kwenda tu kuandika barua TCRA ukaombe kibali yanatoka wapi?
Mfumo wa kusajili simu kwa njia ya alama za vidole utaanza rasmi pale ambapo taasisi na mamlaka zote zitapokubaliana kuwa hakuna kasoro inayoweza kukwamisha shughuli hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amewataka mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania kulinda na kuheshimu taratibu, kanuni na sheria zilizopo nchini ili kuepusha mifarakano inayoweza kujitokeza. Dr. Bashiru amesema kila taifa lina utawala wake na hakuna taifa jingine lenye mamlaka ya kuingilia masuala ya ndani ya Tanzania. Mtumwa Saidi anaarifu kutoka Zanzibar.
Dr. Bashiru Ally amesema kila taifa lina utawala wake, hivyo kama Tanzania pia ina utawala wake na ina maamuzi wake. Haiwezi kuingiliwa na nchi yoyote katika masuala ya uchaguzi na masuala ya demokrasia, na kusema kwamba wanaendelea kubeza, waendelee tu kubeza, watambue kwamba CCM ni chama kinachojitambua.
Hatuna mjadala juu ya namna ya kuendesha taifa letu. Taifa letu ni huru na litaongozwa na Watanzania kwa mujibu wa katiba. Balozi zetu ziheshimu uhuru wetu, iwe ni nchi kubwa au nchi ndogo. Balozi zetu ziwe zetu zilizoko nje au za wenzetu zilizoko hapa, ziheshimu historia ya ukombozi wa taifa letu.
Katika hatua nyingine, Dr. Bashiru amewatahadharisha wale wote wanaoandaa makundi ya kutaka kugombania urais wa Zanzibar na kusema kwamba nafasi hiyo kwa sasa bado ina mwenyewe na Chama cha Mapinduzi hakijatangaza rasmi, hivyo watu hao wajiepushe nao.
Sasa wako watu nasikia wengine wana vyeo, wengine hawana, wana ndoto ya kushika madaraka ya urais wa Zanzibar. Hiyo nafasi haijatangazwa kuwa wazi, bado ina mwenyewe, na kutakuwa na utaratibu wa kuijaza, na utaratibu huo utasimamiwa na chama, sio makundi hayo mnayoyapitisha pitisha mara kwenye hoteli, mara kwenye viofisi vya serikali. Komeni, acheni tabia hiyo.
Chama cha Mapinduzi kinahubiri amani. Maana kubwa ya mapinduzi ni kuleta maendeleo, usawa, lakini pia ustawi wa jamii. Yote hayo hayapatikani kama hakuna amani.
Dr. Bashiru aliko Zanzibar kwa ziara ya kikazi ya siku 3 ya Chama cha Mapinduzi, ambapo leo hii amekutana na Chama cha Mapinduzi na baadaye atakutana na waheshimiwa wabunge na wawakilishi kwa vikao vya ndani vya siri, na hatimaye ataelekea kisiwani Pemba kumalizia ziara yake hii. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa 6 wa makosa mbalimbali wakiwemo watatu wanaotuhumiwa kuhujumu mali za serikali ambazo ni nguzo 234 za taa za barabarani walizokutwa nazo. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Robert Mayungu ana taarifa zaidi.
Kipindi cha nyuma katika eneo hili la Mtawala ama barabara ya Korogwe inayotokea mjini Morogoro na kuelekea katika eneo la Msamvu, nyakati za usiku eneo hili lote palikuwa taa zikiwaka, lakini leo hii hakuna mlingoti hata mmoja. Na kazi hii imefanywa na jeshi la polisi kubaini wakina nani wanahujumu miundombinu ya serikali, ambapo kama unavyojionea hapa mtazamaji, eneo hili limebaki ni sehemu ya egesho la kuunganisha mlingoti wa taa.
Na watu hao wamekamatwa jana na jeshi hili la polisi ambalo limeamua kufanya msako kwamba uwepo wa taa katika eneo hili ulikuwa ukisaidia katika mambo mengi hususan ya kiulinzi.
Askari wetu wakiwa katika misako walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Noel Chimwaga, huyu bwana ni dereva na mkazi wa Mwembe Songo. Wa pili ni Mluta Ali, mkazi wa maeneo ya Tumbaku. Watu hawa walikuwa katika harakati za kufungua hivyo vyuma ambavyo ni nguzo za barabara zinazokuwa barabarani, lakini pia wakakutwa na vipande vinne vya nguzo hizo za taa ambazo zilikuwa tayari ziko kwenye gari yenye namba za usajili T 514 DBY. Hii ni Suzuki Carry. Askari wetu wakafika katika eneo la uwanja wa ndege katika gereji inayoitwa Siha, iko hapa katika manispaa Morogoro, ambapo baada ya kufika kwenye gereji hiyo tuliweza kufanya upekuzi na kufanikiwa kukamata nguzo nyingine 230, na kwenye gereji tulimkamata huyo muhusika ambaye anaitwa Novatus Dionis.
Aidha, katika matukio mengine, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro CISP Wilbrod Mutafungwa anabainisha wahalifu wengine waliokamatwa na vitu mbalimbali.
Microwave moja, jiko la gesi, ving'amuzi viwili vya Azam na StarTime, radio 3, home theater moja na sabufa moja.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ametoa rai kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba pindi wanapotilia shaka kitu chochote kile watoe taarifa katika jeshi la polisi. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Ya kuangalia Azam News uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Viongozi wa SADC wakutana kwa siku mbili Namibia. Polisi Mara wachunguza chanzo cha moto ulioteketeza mabweni.
Katika taarifa hii ya habari, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameungana na viongozi wengine kutoka Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika ufunguzi wa mkutano wa 38 unaofanyika kwa siku mbili katika hoteli ya Safari mjini Windhoek, Namibia. Makamu wa Rais amehudhuria mkutano huu akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli, ambapo pia wenyekiti umekwenda kwa Rais wa Namibia Dr. Hage Geingob akichukua nafasi kutoka kwa Cyril Ramaphosa, Rais wa Afrika Kusini. Miongoni mwa viongozi waliohutubia ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila, ambaye ameshukuru kwa ushirikiano alioupata wakati akiongoza nchi hiyo, huku akiwataka waendelee kusimamia malengo ya kuanzishwa kwa SADC. Kauli mbiu ya mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi za SADC ni uhamasishaji wa ujenzi wa miundombinu na uwezeshaji wa vijana kwa ajili ya maendeleo endelevu. Leo ni miaka 26 tangu kuasisiwa kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika ukumbi huu wa hoteli ya Safari mjini Windhoek, Namibia mwaka 1992.
Jeshi la polisi katika mkoa wa kipolisi Tarime Rorya linaendelea na uchunguzi ili kubaini sababu ya matokeo kwa moto kwenye bweni la shule ya sekondari ya wasichana Immaculate wilayani Tarime. Augustine Mgende ana taarifa zaidi.
Tukio hili limetokea usiku wa kuamkia Agosti 16 mwaka huu, ambapo wanafunzi wa shule hiyo walikuwa wamelala, hatua ambayo ilisababisha kuteketea kwa mali zote zilizokuwa katika bweni hilo. Na hapa kamanda wa polisi katika mkoa huo anaeleza kuendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Tuchunguze tujue hasa chanzo ni kitu gani. Siwezi kusema chanzo ni kitu gani kwa sababu sisi ni taasisi ya uchunguzi, lakini thanks God kwamba wanafunzi wote wamepona, hakuna aliyeumia kwa tukio hili. Nawapa pole sana masista, poleni sana. Lakini hizi tunasema hizi ndio changamoto za maisha.
Mkuu wa shule hiyo Anameli Peter anaeleza jinsi moto huo ulivyotokea.
Huku baadhi ya wanafunzi walionusurika katika ajali hiyo ya moto nao wakieleza hali ilivyokuwa.
Moto ulianza kutokea majira ya saa 10 usiku tulipokuwa tumelala wote. Kasikia kama upepo mkubwa na kama kuna mvua kubwa, lakini baadaye kasikia kama mlipuko, moto unatoka kutoka, nikaona moto tayari umeshawaka.
Tumepoteza magodoro, tumepoteza matranka yetu, vitu vingi sana, viatu, nguo zote za shule zote zimepotea.
Ilikuwa ni usiku, tulikuwa tumelala. Ghafla msichana anaitwa Rehema aliamka akachungulia dirishani, akafunua pazia, akasema kuna moto unawaka. Tukashtuka, tukapiga kelele.
Shule hiyo yenye jumla ya wanafunzi na walimu 75 haitumii umeme unaotokana na shirika la umeme hapa nchini TANESCO, na hivyo serikali ya mkoa imesema uchunguzi wa kina unatakiwa kutokana na kuwepo na matukio kadha wa kadha.
Ungekuwa TANESCO saizi kashasingiziwa TANESCO. Hey, angekuwa saizi chasema oh, TANESCO unajua moto ulikuja kwa nguvu. Sasa ule ulikuwa umeme wa sola. Na sijui naacha kupata dhambi ya kutengeneza maneno kabla ya uchunguzi, lakini mimi sijajua moto wa sola wenye nguvu namna ile.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Naam, kamati ya bajeti ya Bunge leo imetembelea kiwanda cha kusindika matunda cha makampuni ya Bakhresa cha Mwandege kilichopo mkoani Pwani kujionea shughuli za uzalishaji za kiwanda hicho. Kamati hiyo ya Bunge iliyoongozwa na kaimu mwenyekiti Balozi Adadi Rajabu kiwandani hapo imeshuhudia shughuli za uzalishaji zinavyoendelea, huku viongozi wa kiwanda hicho ukishukuru serikali kwa kukipatia umeme wa uhakika, lakini ukieleza changamoto wanazokabiliana nazo ukiwemo upatikanaji wa ardhi pamoja na kuwepo kwa mamlaka nyingi za kudhibiti ubora. Estabela Malisa anatuarifu.
Ni ziara ya wabunge ambao ni kamati ya bunge ya kudumu ya bajeti waliokuja katika ziara ya kutembelea kiwanda cha vinywaji baridi na kusindika matunda cha Azam hapa Mkuranga mkoani Pwani, ambacho kina ekari 62 na chenye uwezo wa kusindika basi matunda tani 330 kwa siku.
Awali kabla ya kutembelea kiwanda hicho, ndipo mkurugenzi wa mawasiliano wa SSB Hussein Sufiani akapata fursa ya kuelezea changamoto hizo ili serikali iwasaidie waweze kuwa na mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Tunaposema taasisi za udhibiti ni kutokana na sheria zilizopo. Kila taasisi ina mamlaka yake na haitambui uwepo wa taasisi nyingine. Kwa sababu kwenye nchi nyingine mimi mathalan Wizara ya Viwanda na Biashara, BRELA na wizara ni kitu kimoja. BRELA iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo we don't see a point kwamba BRELA pia akupe certificate na Wizara ya Viwanda na Biashara pia wakupe industrial license. Ama tunapozungumza changamoto ya upatikanaji wa ardhi, tuwe wa kweli. Tunapo design, na nyinyi pengine mna city kwenye city council, hapa hakuwekwa industrial area. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi, Pugu Road it used to be industrial area wakati wa Wajerumani. Walipokuja Waingereza wakaidedicate Mbozi Road, ile eneo lote la Chang'ombe. Baada ya uhuru, the only industrial area iliyopangwa kwa mji wa Dar es Salaam ni Mikocheni Light Industry Area na Mbezi Light Industry Area. Baada ya hapo hakuna eneo jingine la viwanda. Hapa Mkuranga tunapozungumza hakuna eneo la viwanda.
Suala la uingizaji mifuko maalum ya kuhifadhia urojo urojo na dhamana ya 15% ya uingizaji wa sukari ya viwandani nalo ni jambo ambalo ameligusia.
Bahati mbaya, kwa zaidi ya miaka mitatu ama minne iliyopita, taratibu za uingizaji wa sukari hapa nchini zimeongezeka. Kwanza zimebadilika. Kwanza ule utaratibu wetu wa kawaida umebadilishwa, lakini pili tumeongezewa 15% ambao tuliambiwa ni refundable.
Mara baada ya ziara hiyo, wakaahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo kwa kuzifikisha katika sehemu husika ili nchi isiweze kupoteza wawekezaji na nchi kufikia Tanzania ya viwanda yenye ajira za kutosha.
Serikali ni sikivu, naamini kabisa mengi ambayo umeongelea tena umeiongelea kwenye kamati inayohusika sasa na haya mambo ya sheria, mambo ya kodi, ndio kamati yetu inashughulikia mambo kama haya. Kwa hiyo na Sisi hatuwezi kukubali kupoteza investor mkubwa kama huyu kwa mambo ambayo yanaweza kutatuliwa kabisa.
Yale maamuzi aliyosema wamefanya ya kufuta, alafu tusome kwa hisia kwamba labda magari meupe yenye brown mstari pale chini ni Bakhresa, Watanzania tutajua, lakini kule nje hawatafahamu, na hiyo pia inatupunguzia sisi kama Watanzania kujitangaza.
Kampuni hiyo ya Bakhresa Food Product, mbali na kuwa na viwanda ndani ya nchi, pia ina kiwanda nje ya nchi na kusambaza bidhaa zake katika nchi zaidi ya 6. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Viongozi wa vyuo mbalimbali visiwani Zanzibar wamelitaka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuweka utaratibu mzuri wa kusimamia vyuo hivyo ili kuondoa changamoto zilizopo katika taasisi hizo. Akizungumza katika mkutano uliokutanisha viongozi wa vyuo vya Zanzibar, kaimu mtendaji wa NACTE amesema kutokuwa na mfumo mzuri kwa baraza hilo kunasababisha kuzorota kwa utoaji wa elimu visiwani Zanzibar. Naima Haji na maelezo zaidi.
Ni mkutano wa viongozi wa vyuo mbalimbali visiwani Zanzibar. Hapa wadau hao wa elimu wanaelezea changamoto walizozibaini kwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE na kueleza kuwa hakuna ushirikishwaji wa maamuzi katika masuala ya elimu kwa wadau wa elimu visiwani hapa. Aidha, wamesema kumekuwa na uendeshaji mbaya wa taasisi hiyo, hali inayosababisha mikanganyiko katika taasisi hizo.
Tunajua kwamba kama mamlaka ina haki ya kuwa na mapato na kupata mapato fulani, lakini yale mapato unapoanzisha fee kama hizo lazima uwashirikishe wadau wale ambao wanatoa, muweze kukubaliana. Inakuwa sasa kama vyuo kazi yao kwa kushanyia mapato NACTE tu.
Tutaufanyia mapitio kwa pamoja ili kuonesha zile kasoro na kuweka mawazo yetu na fikra ambazo tunaziona kwamba ni sahihi.
Licha ya changamoto hizo, kaimu mtendaji NACTE Dr. Adolf Mtaigwa amewataka wakuu wa vyuo kuandaa mitaala mizuri ambayo itasaidia kukuza kiwango cha elimu visiwani Zanzibar.
Wahakikishe hizi taratibu wanazifuata, wazingatie ubora kwenye utoaji wa mafunzo, wazingatie kwamba programu zinafundishwa na walimu wenye sifa, wazingatie kwamba kama unafundisha kwa mfano diploma, mwalimu asiwe na diploma akafundisha mwanafunzi mwenye diploma. Anapaswa kuwa na level ya juu zaidi ya mwanafunzi anayemfundisha.
Aidha, amesema kumekuwa na baadhi ya vyuo kuanza kutoa mafunzo pasi na kuwa na mitaala inayotambuliwa na NACTE, hali inayochangia kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kielimu.
Chuo kikishapata usajili kamili, full registration, ndani ya miezi 6 kinatakiwa kiwe na ithibati ndani kichakate ili kiweze kupata ithibati. Kwa mpaka sasa vyuo ambavyo vina ithibati kamili kati ya hivyo 15 ambavyo viko operational ni vyuo 4.
Kwa hiyo vile vinavyokuwa na mapungufu tunavielekeza, tunavipa timeline within which to address the challenges. Wakisha address pale wanaendelea, lakini wale ambao wanakuwa wamekiuka kwa kiwango kikubwa kwamba hapa kuna wasiwasi wa masomo yanayozingatia ubora yanaweza sitokee, basi hicho chuo kinafutiwa.
Kufanyika kwa mkutano huu hapa visiwani Zanzibar kutaweza kusaidia kuondoa changamoto mbalimbali zinazodaiwa na viongozi wa vyuo mbalimbali vya hapa Zanzibar kwa uongozi wa NACTE. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza mamlaka za serikali mkoani Tabora kuimarisha usimamizi wa huduma ya bima ya afya ili kuhakikisha tija ya matibabu kwa watu wengi. Kiongozi huyo ambaye ni msimamizi mkuu wa shughuli za serikali ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake inayoendelea mkoani Tabora.
Muhimu kwenu, imarisheni usimamizi wa ile bima afya ya wananchi. Nenda mkawahamasishe kweli kweli. CHF bima afya ile ni mzuri. Na nimemsikia mkuu wa mkoa, hongera sana kwa hili, mmepanua wigo wa CHF yenu kutoka wilayani sasa inaenda broad mpaka ngazi ya mkoa. Akienda Urambo anatibiwa, akienda Sikonge anatibiwa. Imarisheni hiyo, waambieni umuhimu wa hilo. Na sisi huku tumeanzisha kwenye ushirika na mwenyekiti wa ushirika yuko hapa.
Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imetoa wiki moja kwa wezi wa maji pamoja na umeme kuhakikisha wanarudisha pamoja na kubomoa miundombinu waliojiunganishia, huku akibainisha Atakayekiuka agizo hilo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kumekuwa na matukio mengi ya wizi wa maji pamoja na miundombinu ya TANESCO, jambo ambalo linasababisha hasara kwa mamlaka husika na serikali kwa ujumla wake. Kufuatia hali hiyo, DAWASCO pamoja na TANESCO kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamejipanga kufanya operesheni maalum kwa kuwabaini wahusika.
Jeshi la polisi ambalo lina mamlaka ya kusimamia sheria za nchi, zikiwepo hizo ambazo wanasimamia TANESCO, DAWASCO, lakini makampuni mbalimbali ya simu hapa nchini, tutaungana na mamlaka husika ili kuhakikisha vitendo hivi vinakomeshwa.
DAWASCO imekuwa ikipoteza maji kwa takribani 40% ya maji yake, lakini haya maji huyakuti barabarani yanamwagika, maana yake ni kwamba yanaibiwa. Kwa hiyo tumeshirikiana na jeshi la polisi na kuanzia sasa tunao department ya maji polisi. Kwa maji polisi itapita nyumba kwa nyumba kwa baini wale wote ambao wanatumia maji yetu bila kulipia.
Ushirikiano huu ni kwamba tutawakamata na tunatoa kwa kweli angalizo kwao kwamba watakapokamatwa sasa hivi sio tu TANESCO, lakini sasa jeshi la polisi nalo litawatia mbaroni.
Naam, ndio hivyo heka heka ya wizi wa maji na wanaojiunganishia umeme. Lakini bado mimi nina hoja, kuna sehemu unapita bado unakuta maji yanatiririka. Maji yanatiririka, na hiyo waliangalia kabisa.
Bila shaka wataliangalia
Naam, sasa basi ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Mohamed Salim.
Naam, hujambo na karibu katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Mohamed Salim. Hali tunayotarajia usiku wa leo ni hali ya ukavu, huku tukitarajia maeneo mengi kuwa na hali ya ubaridi, na hali ya bahari tunatarajia kusalia kuwa shwari kabisa, kwani upepo utavuma kwa kasi kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, huku kwa pwani kusini na ukitarajiwa kuvuma kwa kasi hiyo hiyo ya kilomita 30 kwa saa. Kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini, nikimaanisha ya mikoa ya Tanga, jiji la Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja, natarajia hali ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha na vipindi virefu vya jua. Kwa kama unapanga safari, basi unaweza ukabeba mwamvuli wako kuweza kujikinga na mvua hizo za rasharasha. Lakini maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yatasalia kuwa makavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku hali ya ubaridi ikitarajiwa katika mkoa wa Arusha pamoja na Manyara. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika jiji la Mwanza na maeneo ya Kagera, hata kule katika maeneo ya mkoa wa Mara kunatarajiwa kusalia kukavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi yetu pia hali si ya tofauti sana na maeneo mengine ya nchi kwa hivi sasa, kwani tunatarajia kwamba maeneo haya yatakuwa na vipindi virefu vya jua, huku tukitarajia kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 30, huku maeneo ya mkoa wa Rukwa ikitarajiwa kuwa na hali ya ubaridi katika nyakati za usiku pamoja na asubuhi. Katikati mwa nchi yetu tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, huku Morogoro tukitarajia kutakuwa kuna hali ya ujoto ambapo kiwango cha juu cha joto kitafikia nyuzi joto 29. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya ukavu, lakini hali ya baridi kali inatarajiwa katika maeneo haya, kwani kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika jiji la Mbeya. Tumalizie utabiri huko kuangalia mikoa ya Lindi na Mtwara ambayo inapatikana katika pwani ya kusini mwa nchi yetu, ambapo hapa tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, huku tukitarajia kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 31. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa, nami ni Mohamed Salim.
Ubalozi wa Pakistani nchini waeleza asili ya mbunge wa kwanza Mwafrika. Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria umekwama kwa miaka 4 sasa. Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, niko naye hapa Charles. Pakistan iliingia katika uchaguzi mwezi ulioisha kuchagua watunga sheria, ambapo mmoja wao ni Tanzila Kamran mwenye vinasaba na Tanzania ambaye alichaguliwa katika viti maalum vya wanawake kutoka jamii ya wachache katika jimbo la Sindh. Tanzila Kamran anatokea jamii ambayo ina mchanganyiko wa Afrika na wengi huko nchini Pakistan. Ana umri wa miaka 39, mwenye shahada ya uzamili wa sayansi ya kompyuta, ana mume na amebarikiwa kuwa na watoto watatu. Kwa mujibu wa balozi wa Pakistan nchini Tanzania, Amir Mohammed Khan, amesema mfumo wa uchaguzi nchini Pakistan, viti vya ubunge kwa ujumla vipo 129, ambapo 29 ni vya wanawake, huku 9 vikitengwa mahususi kwa jamii ya wachache nchini humo akiwemo Kamran. Jamii ya Kamran pamoja na kuwa wa Pakistan waliolowea huko baada ya mababu zake katika enzi za utumwa walichukuliwa kutoka Tanzania kwenda bara la Asia na watawala wa Kireno. Kamran ambaye ni mwanachama wa chama cha watu wa Pakistani nchini chini ya Benazir Bhutto aliteuliwa na mtoto wa kiume wa mwenyekiti wa chama hicho Bhutto Zardari na kumfanya mteule wa kwanza kutoka jamii ya Sindh ambayo ni ya wachache nchini Pakistan.
This lady was given a ticket by Pakistan People Party, Pakistan People's Party, on a women reserved seats.
Mwanamama huyu alipewa kiti maalum na chama chake cha watu wa Pakistan. Amekuwa mjumbe wa bunge la muda na ni mara ya kwanza atawakilisha jamii akiwa na vinasaba vya Afrika, lakini familia yake imekuwepo kwa miaka mingi na hata kumiliki ardhi na ni raia wa Kipakistani.
She has become a member of the Provincial Assembly of Sindh. And it is first time that this lady would be representing her community. Pakistan belongs to them. They are, of course, citizens of Pakistan.
Unadhani kwa hatua hii itawezesha sasa kurahisisha mahusiano ya mataifa ya Kiafrika na Pakistan?
To the election to the parliament of a lady from African origin,
Kwa uchaguzi huu uliompa nafasi mwanamke kutoka Afrika, nina uhakika itachangia sana kuimarika mahusiano baina ya Pakistan na mataifa ya Afrika, hususan Tanzania.
I'm sure will contribute to strengthening relations
Kwa sababu ya vinasaba vyake na Utanzania.
Pakistan and African continent, and especially between Pakistan and Tanzania, because this lady is of origin is Tanzania.
Nimesikia amesema atakapokuwa anaapa ndugu zake kutoka Tanzania watahudhuria. Dada yake mmoja yupo hapa, ameolewa hapa Tanzania.
She was sitting there when she would be taking oath, her Tanzania would attend on this occasion.
Hivyo ninaamini itachangia kuimarisha mahusiano yaliyopo kati ya Pakistan na Afrika, hususan Pakistan na Tanzania.
And one of her sisters is married here in Tanzania. Between Pakistan and Africa, and particularly Pakistan and Tanzania.
Unadhani hii ni njia ya wale wachache kuvuka sasa na kufika kwenye vyombo vikubwa vya maamuzi?
Pakistan is a very liberal society.
Unajua, Pakistan ni jamii yenye mchanganyiko wa wastani.
I can mention so many names. We have, Chief Justice Supreme Court who are from minorities community.
Ninaweza kutaja majina mengi, mfano kuna jina la jaji mkuu wa mahakama ya juu ambaye anatokana na wawakilishi wa wachache.
We have a honorable judge of Supreme Court who was from the Hindu community.
Mfano tunaye jaji wa mahakama ambaye ni jamii ya Kihindi.
Similarly, Christian community. We have so many ministers representing minorities.
Vivyo hivyo kutoka kwa jamii ya Kikristu tuna mawaziri wanaowakilisha wachache.
It's not the first time, but, representation of this Chinese community, people who are descendants or who trace their origin to
Hivyo si mara ya kwanza, ila uwakilishi wa mtu kutoka Afrika ni mara ya kwanza. Wanapewa nafasi hiyo kuwakilisha wachache kwenye bunge la Pakistan.
It is the first time that they have been given a chance to send a representative to the Parliament of Pakistan.
Ni Amir Mohamed Khan, kaimu balozi wa Pakistan hapa nchini Tanzania, alipozungumza na Ivona. Wakati huo huo, wabunge wa Pakistan wamemchagua nyota wa zamani wa mchezo wa kriketi ambaye pia ni mwanasiasa wa siku nyingi Imran Khan kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Katika kura iliyopigwa leo bungeni, Khan amepata kura 176 na kumshinda mgombea wa upinzani Shahbaz Sharif aliyepata kura 96. Chama cha Tahrik el Insaf Kilinyakua viti vingi bungeni katika uchaguzi wa Julai 25 mwaka huu, lakini kilishindwa kupata viti vya kutosha katika bunge lenye viti 342. Khan anatarajiwa kuapishwa kwa waziri mkuu mpya wa Pakistan kesho na kuiongoza nchi hiyo kwa miaka 5 ijayo.
Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria uliopo kijiji cha Nyamtukuza uliotarajiwa kuwanufaisha wananchi 149,818 katika kata 6 za halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita umekwama zaidi ya miaka 4 sasa licha ya kuhusisha wakandarasi 11 kwa nyakati tofauti. Mradi huu ulikuwa umetengewa bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 15. Ulianza kutekelezwa Januari 2014 na kwa mujibu wa mkataba uliokuwa ukamiliki katika kipindi cha miezi 6 tu, lakini hadi sasa hakuna hata kijiji kimoja kilichofanikiwa na mradi huo kati ya vijiji 9. Esther Sumira anafafanua zaidi.
Kutokana na uhaba wa maji katika maeneo hayo ya wanufaika, kwa sasa wanatumia vyanzo vya maji ya visima virefu na upatikanaji wa maji safi na salama ni wa asilimia 35, hali inayowasukuma madiwani wa halmashauri hiyo kulipigia kelele kwenye kikao cha baraza la madiwani.
Tuletewe madaktari waje watupime ni minyoo kwenye visima vyetu, kwa sababu si salama kwa ajili ya haya mabomba hayafiki kwa wakati. Hadi leo hatujajua huu mradi wa Nyamtukuza Bukwimba utaisha lini.
Sasa hivi kuna mabomba ambayo yamesambazwa, yamelazwa tu kwa muda mrefu. Ni nani anayeyafuatilia? Kwa nini haya mabomba yametandazwa na hayajafukiwa? Mimi nadhani pia uwajibikaji hauko sawa sawa.
Watoto wetu wa kike wanaingia kutafuta maji, matokeo yake wanapata mimba. Lakini hii tungeweza kupata yale maji safi na salama kwa wananchi wetu wa wilaya Nyang'hwale, ina maana hata hii adha ya watoto wetu wa kike kupata mimba ovyo isingekuwepo.
Hata hivyo, lawama za ucheleweshwaji wa mradi huu ziliangukia kwa watendaji wa serikali kwa kuingia mikataba na wakandarasi wasio na vigezo pamoja na kushinda kuwajibika katika kusimamia ipasavyo.
Mikataba ya kipindi cha nyuma hapo ilikuwa ni ya kiujanja ujanja kwa ujumla, na ndio maana mpaka sasa hivi inaendelea kuwa kusuasua mwaka hadi mwaka.
Na hatua tulizokwisha kuzichukua mpaka sasa ni pamoja na kuwaondoa baadhi ya wakandarasi na wazabuni.
Akijibu malalamiko hayo yaliyotolewa na wawakilishi wa wananchi, mhandisi wa maji wilaya amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kueleza sababu kubwa ya wakandarasi kushindwa kutekeleza kwa wakati.
Kwamba mchakato mzima ulianza ikiwa Geita. Kwa hiyo sisi tulipokea katika hatua ya utekelezaji mwaka 2014.
Sifa kubwa sana iliyofanya mradi huu uwe mgumu ni kwamba wale wakandarasi waliokuwa wameteuliwa wengi walikuwa hawana uwezo, na ndio maana baada ya kuingia kwangu tulichukua hatua kwanza za kuangalia chanzo tatizo kwa nini. Kwa hiyo tukachukua hatua za kuwafukuza watumishi ambao walisababishia serikali hasara.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale akaeleza maazimio ya baraza la madiwani.
Tumekubaliana kwamba kufikia mwezi wa 10 kama wakandarasi hawataonekana kwenye site, basi baraza lijalo tufute mikataba yao.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Waajiri na viongozi wametakiwa kushirikisha wafanyakazi kupitia mabaraza ya kazi kujadili maendeleo, changamoto na maslahi ya kazi, ikiwa ni njia ya kuimarisha dhana ya ushirikishwaji yenye nia ya kuongeza tija katika utekelezaji kulingana na mgawanyo wa kazi. Emmanuel Kalemba ana maelezo zaidi.
Ni katika mjumuisho uliokutanisha vyama huru vya wafanyakazi pamoja na waajiri kwa lengo la kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikiibuka kati ya wafanyakazi na waajiri pamoja na kuboresha uhusiano kazini. Miongoni mwa vyama vilivyopo ni pamoja na chama cha walimu kikiongozwa na rais wake ambaye amebainisha hatua zinazochukuliwa kuboresha maslahi ya walimu, lakini pia amezungumzia mpango wa kuwezesha walimu wa sekondari wanaopangiwa kufundisha shule za msingi.
Lazima tutafute ka utaratibu kazuri ka namna ya kuwafanya hawa walimu kwanza watajisikia wametambuliwa, moja. Lakini mbili, tunataka elimu yetu ipande, iendelee kung'ara.
Afisa kazi mkoa wa Njombe Lucas Ngendelo anasema changamoto nyingi zinaweza kutatuliwa kazini kwa kuzingatia ushirikishwaji wa watumishi na waajiri kupitia mabaraza ya kazi.
Waajiri wengi wao wanadhani kwamba baraza la wafanyakazi linaenda kuibua mambo ambayo wao hawawezi kuyatendea kazi, kwa sababu watu wengi watatoa Changamoto zilizopo, uhaba wa vitendea kazi, maslahi yao labda madogo. Sasa anapokuja kwenye baraza yanatokea hayo na mwajiri anatakiwa kuyatekeleza. Sasa yeye anakuwa kama wanakwepa. Changamoto kubwa ni kwa waajiri au management kukwepa hiyo dhana ya ushirikishwaji.
Hoja ya maslahi na uelewa wa kisheria kwa watumishi na waajiri ni moja ya sehemu iliyoibua mjadala na kuonekana kuna sababu ya kushirikishana ili kupata uelewa wa pamoja.
Hata tumegundua hata waajiri kuna baadhi ya sheria hawazifahamu sawasawa, na ili kuhakikisha haya yanakwenda vizuri, ndio maana tunakutana vyama huru vya wafanyakazi na waajiri ili tuhakikishe sasa tunawekana sawasawa, ili kesho na kesho kutwa mwajiri sasa ajue namna gani ya kumtendea sahihi mwajiriwa.
Hatuwezi tukazungumza habari ya hapa kazi tu wakati sisi wenyewe hatutathmini ni kwa kiasi gani yale malengo tuliyojipangia tunayafikia.
Mkutano huu umefanyika kwa lengo la kujenga uwezo na kuboresha utendaji katika maeneo ya kazi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Kituo cha uhamilishaji wa mbegu bora za madume ya ng'ombe cha NAIC mkoani Arusha kinalia na mwamko mdogo wa wafugaji nchini ambao wameshindwa kutumia fursa za kuwepo kwa taasisi hiyo ya kiserikali kujiongezea tija katika ufugaji wao. NAIC inasema ina uwezo wa kuzalisha mbegu doses 60,000 kwa wiki zenye uwezo wa kuhimilisha ng'ombe 60,000. Ajabu ni kwamba kwa nchi nzima hivi sasa mbegu zinazohimilishwa kwa mwaka hazizidi doses 50,000. Ramadhani Mvungi anatuarifu zaidi.
Sehemu kubwa ya nchi wafugaji wamekuwa na mfumo mmoja wa kufuga idadi kubwa ya mifugo, lakini ikikosa tija, huku asilimia chache wakiainishwa kufuga kwa kufuata kanuni bora na kujipatia faida kubwa. Dr. Paul Molel, mkurugenzi wa kituo cha uhamilishaji cha NAIC Usa River Arusha, anasema hali hii si sawa na inaweza kuchukua muda zaidi kwa taifa kufikia azma yake ya maboresho kwenye sekta ya mifugo na hasa ng'ombe.
Kwa hivyo kama kituo tunajaribu ku organize wakulima waungane kwenye vikundi ili waweze kupata huduma bora kwa bei ambazo zinawezekanika. Na kama mlivyoambiwa, liquid nitrogen bado tuko kwenye mchakato wa kutengeneza hizo mashine zetu ambazo ni mbovu, au kuangalia utaratibu mwingine wa kuzihakikisha kwamba liquid nitrogen inapatikana kwa wakati unaotakiwa.
Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha pia na kutoa wito kwa wafugaji wetu kutumia hizi mbegu kwa ajili ya kuboresha mifugo yao.
Wakati wataalamu wakihanikiza matumizi ya mbegu bora za mifugo, mashaka na maswali ya wafugaji ni elimu ya matumizi ya teknolojia hizo, na jambo jingine ni namna ya kuzipata mbegu hizo kwenye maeneo yao na hasa vijijini.
Na saa zingine unamuita dokta mpaka ng'ombe anapoteza joto, unamkosa dokta. Kwa hiyo kama serikali itaingilia kati, tuko tayari kuwa na ufugaji bora.
Ng'ombe ambao labda ndo mara ya kwanza kuzaa. Kwa hiyo kwa wale mitara inakuwa ukipandikiza labda kutoa inakuwa ni ngumu, wakati wa kuzaa inamletea shida kwa sababu ile mbegu unakuta ni kubwa.
Profesa Elisante Ole Gabriel, katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, akiwa kwenye kituo hicho cha NAIC, anasema utaratibu unafanywa na serikali ili hatimaye mfugaji aweze kuzipata mbegu hizo kwa bei isiyozidi shilingi 5,000.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kufanya kila linalowezekana ili mbegu hii wizara sisi tufanye mpango ifike pale mkoani kwa gharama za serikali, lakini pia tufanye mpango kwamba kutoka pale mkoani iende kule kwenye halmashauri na bado pia kwa gharama ya chini. Lengo letu kwa kweli ni kwamba ikiwezekana basi mpaka pale inapofika kwenye halmashauri, halmashauri waweze kuuza kwa bei angalau isiyozidi shilingi 5,000. Sasa ibaki ni gharama za kusafirisha sasa kwa mfugaji mwenyewe. Kwa hiyo tunadhani hilo litafanikiwa kwa sababu tutashirikisha viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya.
Tanzania ina ng'ombe wanaofikia 30,000 huku mchango wa sekta ya mifugo katika pato la taifa ukiwa ni asilimia 6.9. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, tunamaliza hivi. Weekend ndio imeanza hivyo, na hata watoto nao wana haki ya kufurahia weekend. Hebu angalia dogo huyu kutoka kule Mexico akijiparaha mwenyewe kwa kumbi ya kali namna hii.
Wewe. Namna hiyo ndio wewe, namna hiyo. Ehe, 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 eh, namna hiyo. Mhm. Eh, wewe tamtaka.
Linaitwa kumbia hilo.
Nitajaribu kuicheza.
Kilichonivutia zaidi ni kwamba yuko serious na kitu anachokifanya kabisa.
Hataki utani, hataki utani.
Na basi tukamilishe taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Lakini si kijiji chote kama ambavyo imetafsiriwa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya akana kutoa amri ya kukamatwa kwa wanakijiji wote wa Ngole.
Itafika mahala NIDA watatuambia kwamba sasa wao wameshafikia hatua kadhaa.
Vitambulisho vya taifa vya kwanza kukamilika zoezi la majaribio la usajili wa laini za simu.
Balozi zetu ziheshimu uhuru wetu, iwe ni nchi kubwa au nchi ndogo.
Mabalozi watakiwa kuheshimu kanuni na sheria ili wasije wakasababisha mifarakano nchini. Na basi tunafurahi sana kwamba umekuwa nasi kwa muda wote huo, na ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa kutoka Azam News.
Ivona Kamuntu.
Kwa leo hatuna la ziada, tukiwatakia weekend njema. Usiende mbali, mshike mshike viwanjani inakuja na Fatma Abdallah Chikawe. Sisi hatuna la ziada, tunakutakia usingizi mnono, lakini usiondoke, uangalie vipindi vinavyofuata. Na saa 4 Sultani wangu.